Yetu inadunda viwanjani.
Chama Clatous Mwamba Lusaka, Saido Ntibazonkiza Antibiotic.
Hii Azarsports.
Walai mzuri.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu Azar.
Naitwa Jonas Gerard Mkude, ni mchezaji wa Simba. Hivi karibuni kuna mambo yalitokea baina yangu mimi pamoja na klabu ya Simba. Ningependa kuomba radhi kwa wachezaji, benchi la ufundi, wanachama, wapenzi pamoja na mashabiki. Lakini pia ningependa kuomba radhi kwa viongozi kwa sababu binadamu yote anakosea. Nadhani ombi langu litawafikia wanasimba wote. Nadhani binadamu yote anakosea. Kwa hiyo si kwangu mimi ni mara ya kwanza kukosea. Binadamu yote anakosea. Ningependa wanasimba wanisamee kwa sababu mimi ni Simba mwenzao. Kama ilivyo binadamu yoyote, maumbile yetu ni kukosea. Nachoahidi kosa hili halitojitokeza tena.
Yes, hiyo ni short clip fupi ya mchezaji wa Simba Jonas Gerard Mkude akiweza kuomba radhi kutokana na makosa ya kinidhamu ambayo alikutwa nayo katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. So far, mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ya klabu ya soka ya Simba ndugu Kova naye aliweza kulizungumzia swala hili na ni moja kati ya vitu ambavyo statement alizozitoa ziliweza kushangaza, lakini pia nao mtazamo wa mchambuzi maarufu hapa nchini Tanzania Shaffih Dauda akizungumzia mambo hayo. Tumsikilize kwanza mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ya klabu ya soka ya Simba, alafu kisha tuje kupata udadavuzi kutokea kwa Shaffih Dauda jinsi gani ambavyo analitizama suala hili la Jonas Gerard Mkude. Kisha utaniachia comment yako kama mtazamo wa Shaffih uko sahihi, alafu kisha tuone swala hili la malizikaje.
Mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba, ni kwamba leo hii ndio tumepokea hayo malalamiko au mashtaka yake leo, na leo hii tumekaa na tumeweza kuitathmini mambo mbalimbali ya kanuni na sheria mbalimbali zinazohusiana na shauri hilo. Kwa hiyo hivi karibuni tunategemea kumwita mchezaji huyo Jonas Mkude mbele yetu kama kamati ya nidhamu ili asikilize shauri lake na pia atapata fursa ya kujitetea. Kwa hiyo tunaomba mtuachie tu nafasi sisi kama kamati ambayo wengi ni wanasheria, tutasikiliza shauri hilo kwa makini, kwa kufuata taratibu, sheria na haki zote za mtuhumiwa au haki za pande zote mbili, ili haki iweze kutendeka tu. Kwa hiyo kwa sasa hivi watu wengine waendelee na shughuli zingine, mtuamini sisi kamati tutafanya kazi nzuri tu ya haki kabisa. Kwa hiyo ndio kwanza tumeanza, sio kwamba tulikuwa tumeanza muda mrefu.
Mwenyekiti, lakini kitendo cha Jonas Gerard Mkude kuachia video ambayo inaonyesha kuomba msamaha wachezaji wenzake, benchi la ufundi, wanachama, mashabiki pamoja na viongozi wa Simba Sports Club, huoni kwamba inakwenda kuharibu kile ambacho pengine kilitakiwa kiamuliwe kwenye kamati ya maadili na nidhamu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club?
Sisi ana nafasi pia hata kuja katika kamati kuomba hivyo, lakini tunachosema sisi kwamba hatuangalii mambo ya nje, sisi hatuangalii mambo ya nje, tunaangalia misingi ya taratibu ambazo zipo, na wala sisi hatuangalii labda maoni ya watu wengine au labda watu wa habari au nini. Sisi tunafuata taratibu na sheria. Sisi ni kama mahakama ambao tunatakiwa tuwe independent, yani tuwe tuko wenyewe katika swala. Kwa hiyo tusiingiliwe katika swala hili, haitaki tuingiliwe na mtu yoyote. Kwa hiyo tunafanya swala hili kwa maadili, kwa uadilifu kabisa, na yeye kama anataka kuomba radhi hata akija katika kamati pia ana fursa hiyo. Kwa hiyo kama amefanya hivyo, sisi hatuwezi kumwamulia, hatuwezi kumdhibiti kwa sababu tayari ameshafanya hivyo, lakini haiwezi kuingilia maamuzi yetu. Haya maombi hayawezi kuingilia.
Ni kamishina mstaafu huyo wa polisi Suleiman Kova ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba akizungumza na Sports Extra kuhusiana na shauri la mchezaji Jonas Mkude ambaye kwa mujibu wa mwenyekiti anasema shauri hilo limefika mezani kwao leo, na anasema baada ya kufika kwa haraka iwezekanavyo wameanza kulifanyia kazi. Sasa msamaha wa Mkude Edgar umetolewa leo na mchezaji mwenyewe na kamati imepata taarifa leo na imeanza kazi leo, haijafanya maamuzi. Mchezaji amekosa takribani michezo minne ambayo timu yake imecheza. Adhabu bado anaendelea kustahili kukaa nje ama Kwa klipu hii ambayo imejitokeza leo, ina maana tayari shughuli imemalizika.
Mimi naona kama kwanza kama Simba wamejivua nguo hivi.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu yani tafsiri yake ni kwamba mwenyekiti wa kamati alikuwa hajui kinachoendelea.
Kwa mujibu kwamba kesi imefika shauri leo.
Kama alikuwa anajua basi kulikuwa kuna chain ya mawasiliano baina ya watendaji wa shughuli za kila siku za klabu pamoja na kamati. Kwa tafsiri ya maneno yake, kama shauri limefika kweli siku ya leo.
Leo.
Sema mambo ya zamani ya Edgar.
Kwa nini?
Umeona?
Ya zamani
Hivi nakuuliza basi hapa kwa mfano, haya kamati imekaa imejiridhisha Mkude alikuwa na makosa. Wanampa adhabu gani?
Itategemea na wao kama klabu wana bairo zipi katika kutoa adhabu.
Wewe nakuuliza tu wewe ni
Au
kwamba ana makosa ndio kamati tumekaa. Tunampa adhabu gani? Tunawavunja mkataba. Tunamfungia miezi 6.
Haiwezekani.
Kwa hiyo tunampa adhabu gani?
Uvunjaji mkataba. Mkataba ni swala lingine Kamati inabakia.
kabisa.
Unajua kamati kwa mantiki wanashauri, hawatoi adhabu, watashauri kwamba huyu mtu ana hatia, mtajua labda namna kumwajibisha.
Inatoa adhabu gani? Mimi nataka adhabu kwamba sasa huyu mchezaji ni amateur au ni professional player?
Professional player.
Ana contract. Mkataba wake hauna vipengele ambavyo vinazungumzia ikitokea amekiuka taratibu za kimkataba kati yake na club, hakuna wanasema anaenda kwenye kamati au ni nini kinachochukuliwa?
Sasa huu mkataba Shafi mimi sijauona.
Yaani mimi no.
Vipengele vya mkataba sijauona. Tu assume kwamba klabu katika mikataba, of course, katika taasisi yoyote ile kuna taratibu zake. Kama unakiuka taratibu ambazo zipo ndani ya sehemu unayofanyia kazi, hapana, kuna namna ya kuwajibishwa.
Unaenda kamati ya nidhamu.
Hamna kamati hapa.
Sasa kamati inafanya nini hapa? Dunia ya leo.
Si utaratibu wa klabu
Wapo kwenye kusaidia kutoa
No, kuna vitu vingine.
Shafi.
No, so, kuna vitu vingine. Kuna vitu vingine sio lazima uendelee kwa navyo.
Inawezekana labda CEO kuna mambo mengine hawezi kutoa maamuzi. Labda ni mgeni katika masuala ya mpira. Kwa hiyo kamati inamsaidia kutoa maamuzi, kumsaidia kutoa maamuzi kamati.
Nauliza swali lingine. Wakati mchezaji alipo kasimamishwa, si ndio?
Amekosa zaidi ya mechi 3-4.
Achana mambo ya kukosa mechi kwanza. Aliposimamishwa, si ndio? Alikuwa anafanya nini? Yaani klabu pamoja na kumsimamisha kutoshiriki kwenye kucheza mechi, ilitengeneza utaratibu gani mwingine wa kuendelea kummaintain kama mchezaji? Au alirudi nyumbani akawa anasubiri kamati kae kikao ndio nani? Alikuwa anafanya mazoezi?
Imjadili
Inawezekana labda kwa mfano mazoezi binafsi.
binafsi.
Ndio nauliza sasa, nataka nijue. Wakati Simba ilipokuwa ikifanya mazoezi alikuwa na kocha alipewa maalum wa kufanya naye mazoezi ili kumaintain kiwango chake. Kwa sababu unavyojua, si ndio?
Kusimamishwa kazi Shafii maana yake ni kwamba
Mchezaji, nikupe mfano, si hapa tumeona nani Mesut Ozil sasa alimisbehave na Arsenal. Si ndio? Arsenal swali walikuwa wamekaa naye karibia miezi mingapi hawapo kwenye good terms. So hawajampeka kwenye kamati, si ndio?
Ndio.
Lakini walimfukuza, alikuwa na mkataba, walikuwa wanamlipa mshahara, ila walisema kutokana haupo kwenye mipango yetu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Hautatrain na timu yetu, utatrain na timu ya vijana, si ndio?
vijana.
Na mwingine anaweza kaenda akasema usitrain na timu ya vijana, utatrain peke yako, watakupa mtu wa kufanya mazoezi. Yeye ataamka asubuhi, anakwenda anaenda kutekeleza majukumu yake, hawezi kulala nyumbani eti kwa sababu mimi klabu imenitoa kikosini na mimi na nyuti nyumbani, si ndio? Ataenda mazoezini, atafanya shughuli yake kama kawaida. End of the day klabu itatekeleza majukumu ya kimkataba.
Na ndio hicho Shafi.
Huku ndo Mkude
Sasa hapo unakuja katika swala moja, anayemsimamia Mkude wakati adhabu inatoka kwa yeye kuwa mtovu wa nidhamu ni nani? Mimi yani hapo ndo naanza kupata picha kubwa.
kumsimamia.
Anayemsimamia Mkude kwa maana ya kwamba klabu inatoa statement, tunakusimamisha kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Lakini kama Mkude angelikuwa ana mtu wa kumsimamia kimkataba, ina maana mnakaa chini, mnamsimamisha katika grounds zipi?
Exactly, yeah.
Si umeelewa? Anasimama katika grounds zipi na way forward ya hili likoje? Kwa maana club inakuwa committed sasa, bwana, way forward ya hili ni hili kwa mujibu wa mkataba ambao tunao.
Tunao.
Unatafsiri vipengele kwamba amekiuka kipengele hiki na hiki kina adhabu yake ni.
Na tafsiri vipengele 1 2 3 bylaws za klabu.
Kwa mfano adhabu ambazo tunazijua, si ndio? Amekiuka, mshahara wake unalimwa nusu au anapigwa faini.
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.